Ambia Wambere mkule hiyo pesa, kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So wacha tukule. Njogu ndigathikwo na kĩ? Na ng'ombe ndigakue na kĩ? Gatiguo andũ a Mbeere. Niĩ andũ a Mbeere ndamwĩra ũũ, ithuothe nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ, mũtũcokerie gĩtĩo gitũ ta nyũmba itũ ya Mũmbere, ya Mũembu, ya Mũmĩrũ, ya Mũtharaka, ya Mũchuka, ya Mũnithi, ya Mũgĩkũyũ. Gĩtĩo gitũ kĩrĩa Ruto atwagĩire, kahinda ga gũcokia gĩtĩo gitũ, andũ a Mbeere twĩ moko-inĩ manyu. Ithuĩ tũramũhoera Ngai amũhe ũgĩ, amũhe ũmenyo, mũcokerie nyũmba itũ gĩtĩo kĩayo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na nĩkĩo niĩ ndĩrokire, tondũ Karisi nĩ arahatĩrĩirio mũno, arahĩtagwo ta thia na ndege kuma igũrũ na mbeca kuma thĩ. Ithuĩ tũramwĩra mũikie kura. Wĩra witũ nĩ kũrangĩra kura cianyu na nĩ tũkũrangĩra. Na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Utatuibia kura tukiwa wapi? Huyu Kasongo asicheze na sisi bana. Kura ni mũgũikia? Nĩ mũgũikia? Andũ a Mbeere nĩ mũgũikia? Ona mũrĩte mbeca cia mũndũ ũyũ. Mũkamũkama biũ. Please, the dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. The people of Mbeere must say no. You cannot allow William Ruto to disrespect this community that much. And all you need to do to restore our dignity and pride as a people, as a community, is to eat his money, reject his project, and elect Newton Karish. Mutafanya hivyo? Mimi nikimalizia niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuje wahangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Arũme monane nganja ciĩke atĩa? Kati kwa andũ a Mbeere. Please, William Ruto, don't use akina Ichung'wa to send criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko Mbeere. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usihangaishe wa Mbeere kwa sababu alikuchagua. Si ndio? Si mlimpigia yeye kura? At least awachane na sisi. We compete fairly. Sasa mimi nauliza Wambere, kama viongozi wenu wameongea, JB Muturi and Lenny Kivuti wameshikana, wameongea, wamesema hii ndio mwelekeo wa jamii yetu ya Wambere. Nani mwingine mnataka aongee? Eh? No ungemwetereire arie? Si Kivuti ameongea? Si Muturi ameongea? Nani mwingine mnangoja aongee? Kati ya Kivuti na Karinda mtasikiza nani? Eh? Sasa huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti anajulikana kwa umaarufu wake. Ako na nia huko mbele. Siasa yake mkimwangusha kwa hii uchaguzi mtaitatiza. Si ndio? Ataonekana hana umaarufu nyumbani. So I'm asking the people of Mbeere, Affirm your leaders, Lenny Kivuti and JB Muturi, kama hao viongozi.